Ya Tanzania Bara inafikia tamati kesho kwa michezo yote kuchezwa kwa muda mmoja katika viwanja mbalimbali hapa nchini. Katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Simba itakuwa wenyeji wa JKT Ruvu kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, wakati Azam FC ambayo inawania nafasi ya pili kama ilivyo kwa Simba itapigana na African Sports kwenye uwanja wa Azam Complex ulioko Chamazi Mbagala, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Mabingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Yanga ya Dar es Salaam itakaribishwa na Majimaji ya Songea kwenye uwanja wa Majimaji mjini humo, ili hali Mwadui na Kagera Stars, Kagera Sugar, Kagera wenyewe watakuwa wakimalizia ligi katika uwanja wa Kambarage mjini Shinyanga. Toto Africans itakuwa mwenyeji kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza kuikaribisha Stand United, wakati African Sports wana kimanumanu wenyewe watakuwa wanaifuata Mtibwa Sugar kwenye uwanja wa Manungu Mvomero mkoani Morogoro. Mechi nyingine ya kunja jamvi kwenye ligi kuu ya Vodacom zitakuwa kati ya Mbeya City dhidi ya Ndanda FC ya Mtwara, huku mchezo mwingine wenye presha utakuwa kati ya Tanzania Prisons wenye point 48 ambao licha ya kucheza na Coastal Union ambayo tayari imeshashuka daraja kwenye uwanja wa Mkwakwani itakuwa inafukuzia Mtibwa kuwania nafasi ya nne. Kuelekea mtanange hiyo, tayari shirikisho la soka Tanzania TFF limetoa onyo kwa timu kutojiingiza kwenye mtego wa aina yoyote wa kupanga matokeo, na michezo yoyote hiyo itaanza majira ya saa 10 jioni ambapo michezo hiyo itakuwa ikipigwa katika madimba yote yaliyoko katika mkoa nchini Tanzania.